Sasa Waislamu wenzangu, nendeni mkahiji. Wallahi ukifa bila kuhiji umekwenda pabaya. Mimi nakutana na Waislamu wengi, na leo nilikuwa maeneo ya Kisutu pale City Mall. Mtu mmoja ananiambia, bwana, mbona gharama ya hija imepanda sana? Na maswali haya niliulizwa Ijumaa mbili zilizopita, nilikuwa Mwanza kwa Sheikh Mrisho baada salati al-asr. Waislamu wanajadili hela za hija zimekuwa ghali sana, lakini wazazi hawa hawa wana watoto wanasoma shule international school. Mnalipa ada kubwa, mnalipa mamilioni, mbona hamjadili? Na kuna ambao nyinyi mnaondoka na watoto wenu holiday, mnakwenda Dubai, wengine mnakwenda Hong Kong, si wengine mnakwenda wapi? Mbona hamjadili haya? Nguzo ya tano, hija, unajadili gharama. Aliyekupa hiyo hela mpaka unajadili ni nani? Allah. Anayeweza kukunyang'anya hela hiyo ni nani? Allah. Anayeweza kukunyang'anya afya ni nani? Allah. Anayeweza kukufanya usiwe na kitu ni nani? Allah. Waislamu wenzangu wa Tanzania, Waislamu wenzangu wa Tanzania wenye uwezo mpaka milioni 16, 17, 20, mpo, mnajijua, Allah anawajua. Nendeni mkahiji kabla hamjafa. Unajua Waislamu unapowazungumzia habari ya kheri, Watanzania wanapozungumzia ibada ya haji, wanaitazama ile mali katika tundu la msumari. Mbona hii hela nyingi sana? Hii hela nyingi sana, kwani zako? Kuna mtu kazikwa na hela hapo? Kuna mtu anazikwa na mali? Karuni yuko wapi? Wa inna mafatihahu latanuu bil usba. Karun, funguo zake za strong room kufungua kupata pesa, vijana 10 wameajiriwa kubeba funguo. Karuni kafa. Kafa. Hata wale mnaowasifia mabilionia wamezikwa sijui madini, wamezikwa sijui na nini, wameshaoza, wameoza, waona suti zao na dhahabu zimeoza. Niwakumbushe aya mwisho. Allah anasema katika surati Luqman, nyinyi ambao hamtaki kwenda hija, na kukumbusheni, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwanadamu hajui kesho anafanya nini, na mwanadamu hajui anafia wapi. Wale mnaokufa mkaacha mali, majumba, watoto wanagombana, wanarogana, wanafikishana mahakamani, mpaka mtu anasema hapa tunagawa kisheria tu, mambo ya kwa shekhe tuyaweke pembeni. Haya mashehe, yani mirathi. Suratun Nisa. Allah ndiye aliyempa utajiri huyu na mali na majumba haya, wanampuuza Allah na mtume wake. Wanasema hapa tugawane nusu kwa nusu, tunataka sheria za kimataifa, sio sheria ya Allah. Ndugu zangu katika imani, nakukumbusheni, nendeni mkahiji, siku zimebakia chache. Watanzania wenzangu, nakukumbusheni neema ya amani mlionayo, neema ya amani mlionayo, neema ya amani mlionayo. Ukifanya mambo mengine hayo ni yako mwenyewe, lakini ni neema ya amani.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.